الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قوله ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، wala hawawezi kuzungukia jambo lolote katika ujuzi wa Allah illa bima shaa, isipokuwa anayotaka yeye Allah kuwajuza waja wake. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, imeenea kursi yake mbingu na ardhi. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala hakui uzito kwake kuzihifadhi hizo mbingu na ardhi. Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye Allah ni ali, yuko juu na ni mtukufu. Qala hadhihi al-jumal al-arba qit'atun min ayati al-kursi, jumla hizi nne ni sehemu katika ayati al-kursi almushtamilati ala ashri jumal, ayati al-kursi iliyokusanya jumla 10. Qala wa mithluha fil ishtimali ala ashri jumal qawlu Allah azza wa jalla, ni mfano wa ayatul kursi katika kukusanya jumla 10 ni kama hiyo kauli ya Allah azza wa jalla, falidhalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab wa umirtu li'a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Hii pia imekusanya jumla 10 kama ilivyokusanya ayatul kursi. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab wa umirtu li'a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Kwa hiyo ayatul kursi ina jumla 10 na hii pia aya hii pia ina jumla 10. Allah anasema falidhalika fad'u wastaqim, kwa hivyo fad'u, muombe Mola wako, wastaqim, nafanya iltizamu ya dini kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Wala tattabi ahwaahum, usifuate hawa zao. Waqul amantu bima anzala Allahu min kitab, sema nimeamini yale aliyoteremsha Allah ambao ni Quran. Wa umirtu li'adila bainakum, pia nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah ndiye Mola wetu na ndiye Mola wenu. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, sisi tuna amali zetu na nyinyi mna amali zenu. La hujjata bainana wa bainakum, hapana hoja baina yetu na baina yenu. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi almasir, Allah atakusanya baina yetu sote na kwake yeye ni marejeo. Qala nabbaha ala dhalika Ibn Kathir rahimahullah inda tafsiri hadhihi alaya min surati Shura, amelizindusha hilo Ibn Kathir rahimahullah alipo tafsiri aya hii ya suratu Shura. Qawluhu wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha, wala hawawezi wakazungukia au wakajua lolote katika ujuzi wa Allah isipokuwa analotaka yeye Allah kuwajuza viumbe vyake. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, min sifati Allahi azza wa jalla al-ilm, katika sifa za Allah azza wa jalla ni ilmu, ujuzi.
Wa ilmuhu muhitun bikulli shay'in, ujuzi wake umezungukia kila jambo. Kila jambo analijua Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu hakijui. Kama qala Allahu azza wa jalla, lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, ili mjue kwamba Allah ni muweza wa kila kitu na kwamba Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, amezungukia kila kitu kwa kukijua, kila kitu anakijua Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almakhluqun fala ya'lamuna min ilmihi illa ma 'allamahum iyyah, ama viumbe hawajui lolote katika ilmu ya Allah isipokuwa ile ambayo Allah amewafundisha. Amma almakhluqun fala ya'lamuna min ilmihi illa ma 'allamahum iyyah, ama viumbe hawajui lolote katika ilmu ya Allah isipokuwa lile ambalo Allah amewafundisha. Kama qala wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha, wala hawawezi wakajua lolote na kuzungukia lolote katika ujuzi wake isipokuwa alilotaka yeye kuwajuza waja wake. Waqala ya'lamu ma baina aydihim wama khalfahum wala yuhituna bihi ilma, Allah anajua yaliyo baina yao, mbele yao na yaliyo nyuma yao. Wala yuhituna bihi ilma, wala wao hawawezi kumzungukia Allah kwa kujua. Waqal alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi wa siri zote. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi yoyote siri zake, illa man irtada min rasul, isipokuwa wale aliowaridhia katika mitume, anawafahamisha baadhi ya siri zake, pia si zote. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul, ye Allah ni mjuzi wa siri zote, hamdhihirishi yoyote juu ya siri zake isipokuwa aliyewaridhia katika mitume. Mtume sallam ameelezea habari za badul khalqi, kuanza viumbe, habari za ahwali yaumil qiyama amezielezea baada ya kufahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wahi, ndipo akaelezea habari za kiyama, ahwali zitakazotokea siku ya kiyama. Mtume amefahamishwa kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia si yote, siri zote, hakuna mtume anayejua siri zote za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Maana Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa, Allah ana ujuzi wa kiyama. Hakuna yeyote anayejua ujuzi wa kiyama, kwamba kiyama kitatokea mwezi gani, mwaka gani. Naam, kuna hadithi inayosema kwa kiyama ni siku ya Ijumaa, lakini siku ya Ijumaa ya mwaka gani, ya mwezi gani, ya wiki gani, hakuna anayejua. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya ni mambo matano hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafatihul ghaib khams, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, funguo za siri za Allah ni haya mambo matano, hakuna yeyote anayeyajua. Wa akhbara Allahu an nabiyhi Nuhin alayhi salatu wassalam annahu qala wala aqulu lakum indi khazainu Allah wala a'lamu al-ghaib wala aqulu inni malak, sisemi mimi kwamba mimi nina hazina za Allah wala sijui ghaib, wala sisemi kwamba mimi ni malaika. Wa amara Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam an yukhbira qaumahu annahu la ya'lamu al-ghaib. Pia Allah amemwamrisha mtume wake Muhammad sallam awaelezee jamaa zake kwamba yeye hajui ghaib. Faqala qul la aqulu lakum indi khazainu Allah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu in lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya Waambie sisemi kwamba mimi nina hazina za Allah wala sijui ghaib, wala sisemi kwamba mimi ni malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati isipokuwa yale niliyofunuliwa nikapewa wahi. Aya iko wazi kwamba mtume kaambiwa aseme kwamba hajui ghaib. Makhurafi hawataki aya hizi, makhurafi hawataki, wana lazima kwamba mtume ajua ghaib. Subhanallah, aya zote hizi pia hawazitaki aya hizi makhurafi. Wana nini hawa lakini? Hawa wana nini makhurafi hawa? La hawla wala quwwata illa billah. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Nyinyi mkikhtalifiana katika jambo, Allah anatuambia mkikhtalifiana katika jambo rejeeni kwa Allah na mtume wake, kitabu cha Allah na hadithi. Hawataki. Sasa si kitabu cha Allah chasema kwamba mwambie kwamba mimi sijui ghaib. Hawataki makhurafi, wana lazima mtume anajua ghaib. Subhanallah. Ukhurafi mbaya jamani. Ni hatari sana mtu kuwa ana bid'a, ana itikadi potofu, ni hatari sana. Sababu hii inapelekea aya za Allah pia wewe huziamini, wafuata akili zako tu na wafuata mashehe wako tu, aya za Allah pia huzitaki tena. Hatari sana. Tunamwomba Allah atuhifadhi, atukinge na mambo haya ya bid'a, atukinge na mambo haya ya itikadi potofu. Waqala qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah, waambie mimi siimiliki nafsi yangu kuiletea manufaa wala siimiliki nafsi yangu kuizuilia madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa akitaka Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su, lau ningekuwa najua ghaib ningekithirisha kheri na usingenipata uovu wowote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sikuwa mimi isipokuwa ni nadhir, mwenye kutoa habari za hofu wasioniamini, wa bashir, mwenye kutoa habari za furaha, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye imani. Wa akhbara Allahu anil malaika, Allah amewaelezea malaika annahum qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wasema subhanak, kutakasika na kila upungufu ni kwako, la ilma lana, hatuna ujuzi sisi, illa ma 'allamtana, isipokuwa ulivyotufundisha wewe, innaka antal alimul hakim, hakika wewe ni mjuzi mwenye hikma. وقال الله عز وجل قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Sema hakuna anayejua vilivyo mbinguni na vilivyo ardhi siri isipokuwa Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, hawajui lini watafufuliwa. Waqala Allahu 'anil jinni wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasemea majini asema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard, sisi hatujui je ni shari iliyokusudiwa kwa walio katika ardhi, am arada bihim rabbuhum rashada, au Mola wao ametaka uongofu wa viumbe vyake. Waqala falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabil muhin, alipoporomoka ikawabainikia majini kwamba wao walikuwa hawajui siri za Allah. Law kanu ya'lamuna alghaib, lau wangekuwa wanajua ghaib, siri za Allah, ma labithu fil adhabil muhin, wasingekaa katika adhabu hiyo yenye kudhalilisha. Aya hizi zote zinathibitisha kwamba hakuna anayejua siri za Allah isipokuwa yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, si malaika, si mitume, si viumbe vyote, hakuna anayejua siri za Allah.
Wa amma sunna faqad jaa fiha ahadithu kathira tadullu ala bayani umurin la ya'lamuha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ama hadithi, zimekuja hadithi nyingi zinazofahamisha bayana ya mambo kadhaa ambayo hayajui Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi pia zinathibitisha hivyo kwamba kuna mambo kadhaa Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ilikuwa hayajui. Mithla qissati al-ifki, mfano wa kisa kile cha ifki, wale waliomzulia mama Aisha radhiyallahu anha kwamba amefanya uchafu. Qala fa innahu lam ya'lam bara'ata ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha illa ba'da nuzuli alquran fi bara'atiha fi ayatin tutla fi surati an-nur. Mtume hakuwa anajua usafi wa mama wa waumini Aisha radhiallahu anha isipokuwa baada ya kushuka Qur'ani kuelezea usafi wa mama Aisha katika aya zinazosomwa katika suratu Nur. Qissatul ifki, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kisa hiki Allah akakielezea kumtakasa mama Aisha radhiallahu anha kwamba yuko mbali na uchafu huo wanaomthibitishia hao wanafiki na mashia Rafidha. Mtume hakujua, akawa naye pia amemkasirikia mama Aisha, haendi kwake mpaka ziliposhuka aya hizi za suratu Nur, Allah kumtakasa mama Aisha radhiallahu anha, kuonesha kwamba mtume hajui ghaib. Wa mithla qissati al-iqdi alladhi faqadathu Aisha radhiyallahu anha fi ihda safaratiha ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa kisa cha hiyo iqdi, kidani ambacho mama Aisha alikikosa radhiyallahu anha katika moja ya safari zake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad baqaw fi manzilihim lilbahthi anhu, wakabakia katika nyumba yao wanatafuta kidani hicho. Wantaha mauhum, maji yao yakamalizika. Faanzala Allahu ilayhi ayata tayammum, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia mtume wake aya ya tayammum. Wa inda rahilihim wujida al-iqdu tahta al-jamal alladhi tarkabu alayhi Aisha, wakati wa safari yao ikapatikana kile kidani cha mama Aisha chini ya yule ngamia ambaye anampanda mama Aisha radhiallahu anha. Kama angekuwa anajua ghaibu mtume si angekichukua tu pale, hiki hapa, lakini hajui ghaibu mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Kathir inda tafsiri ayati al-kursi wa qawluhu wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ay la yattali'u ahadun min ilmi Allahi ala shay, hakuna yote anayejua katika ujuzi wa Allah jambo lolote, illa bima a'lamahu Allahu azza wa jalla, isipokuwa jambo alilolifundisha Allah azza wa jalla, wa atla'ahu alayhi, na Allah akamjulisha huyo kiumbe wake. Wayahtamilu an yakuna almurad la yattali'una ala shay'in min ilmi dhatihi wa sifatihi illa ma atla'ahum Allahu alayhi. Pia inahtamili, inawezekana kuwa muradi wa aya ni kwamba hawajui jambo lolote katika ujuzi wa dhati yake Allah na sifa zake isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafahamisha, kaqaulihi wala yuhituna biilmihi shay'a, wala yuhituna bihi ilma, wala yuhituna bihi ilma, wala hawazungukii lolote kwa kulijua katika ilmu ya Allah isipokuwa yale ambayo Allah amewajulisha. Wa qawluhu wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, kursi yake, kiti chake kimeenea mbingu na ardhi. Al-kursiyu makhluqun min makhluqati llah, kursi ni kiumbe katika viumbe vya Allah. Wa thabata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu mawdhi'u alqadamaini, ni mahali pa miguu yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi almustadrak lilhakim. Wa qala innahu ala sharti ash-shaykhain wa lam yukharrijahu wa lam yata'aqqabhu adh-dhahabi Wa fi isnadihi Ammar ad-Duhni wa huwa min rijali Muslim duna al-Bukhari. Qala wanzur takhrijahu fi as-silsilati ad-dha'ifa للشيخ الألباني والضعيف فيه هو المرفوع. Hadithi inayoelezea kursi ya Allah subhanahu kwamba ni maudhi'ul qadamaini, ni mahali pa kuwekea miguu yake Allah, ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Wa amma al-atharu, kwa hapa anaelezea kwamba hii si sahihi. Wandhur takhrijahu fi silsilati ad-dha'ifa lisheikh al-Albani 906, والضعيف فيه هو المرفوع. وأما الأثر الذي جاء عن ابن عباس في تفسير الكرسي بالعلم ففي إسناده جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير قال فيه الحافظ في التقريب صدوق يهم. وقال ابن مندة في كتاب الرد على الجهمية صفحة 45 لم يتابع عليه جعفر وليس بالقوي في سعيد بن جبير. وأورده الذهبي في ترجمة جعفر في الميزان المجلد الأول صفحة 17 بعد 400. وقال وذكره ابن أبي حاتم وما نقل توثيقه بل سكت، ونقل ما تقدم عن ابن مندة. وقال الطحاوي في عقيدة أهل السنة والجماعة والعرش والكرسي حق، عرش يا الله na kursi yake ni haq. Hakuna anayejua kaifia ya vitu hivi eh? Tunathibitisha sifa za Allah hizi, lakini kaifia ya arshi yake, kaifia ya kursi yake hakuna anayejua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wala yauduhu hifdhuhuma, wala yauduhu hifdhuhuma ay la yuthqiluhu wala yashuqqu alayhi, havimtii uzito kuhifadhi hizo mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala la yauduhu hifdhuhuma, haimtii uzito Allah kuzihifadhi hizo mbingu na ardhi, si uzito kwake kuzihifadhi. Ay la yuthqiluhu wala yashuqqu alayhi, wa huwa nafyun mutadhamminun ithbata kamali qudratihi. Hii ni nafi, hii ni kukanusha, kukanusha ambako kuna kusanya kuthibitisha ukamilifu wa uwezo wake. Hii ni kukanusha, kukanusha ambako kuna kusanya uthibitisho wa ukamilifu wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir fi tafsiri ay la yuthqiluhu wala yaktarithuhu hifdhu as-samawati wal ardi waman fihima waman bainahuma bal dhalika sahlun alayhi yasirun ladayhi. Haimtii uzito Allah kuhifadhi mbingu na ardhi na vilivyo ndani yao na vilivyo baina yao, bali hilo ni jepesi kwake kuzihifadhi mbingu na ardhi na vilivyo ndani yao ni jepesi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa maana wala yauduhu hifdhuhuma. Wa qawluhu wa huwa al-aliyyu al-azim ismani min asma'i llahi yadullani ala sifatayn min sifati llah wa huma al-uluwu wal-'azama wa huwa al-aliyyu al-azim. Haya ni majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayofahamisha sifa mbili katika sifa za Allah. Wa huma, sifa zenyewe, al-uluwu wal-'azama, ni ujuu na utukufu. Wa huwa al-aliyyu al-azim. Wallahu ta'ala muttasifun bil-uluwi bianwa'ihi thalatha. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusifika na ulu, ujuu kwa sampuli zake zote tatu: uluwu al-qadri wa uluwu al-qahri wa uluwu dhat, ujuu wa uwezo, wa uluwu al-qahr, na ujuu wa nguvu, wa uluwu dhat, na ujuu wa dhati yake kwamba yuko juu. Hadhihi anwa'u thalatha lil'uluwi: uluwu al-qadr wa uluwu al-qahr wa uluwu dhat. وقد جاء اسم الله العلي في Quran مقترنا بثلاثة من أسماء الله، وهي العظيم والحكيم والكبير، مع تقدمه عليها في الذكر. Limekuja jina hili la Ali Katika Quran hali ya kukutana na majina matatu ya Allah, Al-Azim na Al-Hakim na Al-Kabir. Al-Ali hii imekutanishwa na majina yote haya matatu ya Allah, Al-Azim wal-Hakim wal-Kabir, ma'a taqaddumihi alaiha, pamoja na kutangulia kwake hiyo ulu kuliko majina haya, fi dhikri, katika kutajwa. Ma'a taqaddumihi alaiha fi dhikri, pamoja na kutangulia kwake hiyo ulu kuliko majina haya katika kutajwa. Faqtiranuhu bilazimi kama huna, kukutana hiyo ulu na adhim ni kama hapa. Wa huwa al-aliyu al-azim, imetangulia ali halafu kisha adhim. Wa fi awwali surati shura, katika mwanzo wa suratu shura pia imetangulia hiyo ali kuliko adhim. Waqtiranuhu bilkabir, na kukutana kwake na kabir, ulu na kabir, kama fi surati nisa, inna Allaha kana aliyan kabira, imetangulia ulu kisha adhim kabir. Wa fi surati al-hajj wa Luqman, wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Waqtiranuhu bil hakim kama fi akhir surati ash-shura, innahu aliyyun hakim. Kwa neno ali limekutana na adhim, likakutana na kabir, na kakutana na hakim, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu al-alim, al-khabir, al-mudabbir, al-qadir, as-sami'u, al-basir, al-aliyu, al-kabir. Al-alimu al-khabiru ismani min asma'illah. Al-alim al-khabir ni mawili katika majina ya Allah, yadullani ala sifati al-ilmi wal khibra, yanafahamisha hayo majina hayo yanafahamisha sifa mbili za ilmu na khibra. Majina ya Allah yote yana sifa zake, kila jina la Allah lina sifa yake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasifika kwa majina haya na pia sifa zake hizi, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Kwa majina ya Allah yote yana sifa na anasifika kwa sifa hizo. Falalimu alkhabiru ismani min asma'illah yadullani ala sifati alilmi wal khibra, hufahamisha majina hayo sifa mbili za ilmu na khibra. Wa huma mutaqaribani fil maana, na hiyo ilmu na khibra ni ya inakurubiana kimaana. Maana ya alim na khabir yanakurubiana. Wajaa fi baadhi an-nusakh al-alim badala al-alim, al-alim badali al-alim. Wal-alimu aula li amrayn, hii alim ni aula kwa sababu ya mambo mawili. Al-alimu ni aula kwa sababu ya mambo mawili. Al-awwal anna al-alima jaa fi al-Qur'ani kathiran mutlaqan ghayra muqayyadin. Neno al-alim, sifa al-alim na jina la al-alim limekuja katika Qur'ani sana hali ya kuachiliwa bila kufungwa na neno jingine, ghaira muqayyad, bila kufungwa, ni mutlaqan, kuonesha ubora wake hii al-alim. Wa amma al-alimu fayati fi al-Qur'an muqayyadan bi'ilmi al-ghaib. Ama al-alim inakuja katika Qur'ani hali ya kufungwa kwa ujuzi wa siri za Allah. Alimul ghaib, ka qawlihi ta'ala alimul ghaibi wash-shahadati al-azizul hakim, wa qawlihi alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, wa qawlihi alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi. Lakini neno alim halikuja muqayyad bil ghaib, kuliko alim imefungwa kwa ghaib. Wathani, jambo la pili linaloonyesha ubora wal alim, annahu yati fil qur'ani kathiran iqtiranu ismil alim bismil khabir. Inakuja sana katika Qur'ani kukutana jina la alim na jina la khabir, ma'a taqaddum ismil alim, pamoja na kutangulia jina hili la alim kuliko hiyo khabir. Kama qala Allahu azza wa jalla, inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Imetangulia alim kisha khabir. Waqala qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Imetangulia alim kisha khabir. Kwa hiyo kuonesha kwamba al-alimu ni aula kuliko al-khabir kwa sababu ya mambo haya mawili. Wa qawluhu al-mudabbir al-qadir. Al-qadir ismun min asma'illahi. Al-qadir ni moja katika majina ya Allah, yadullu ala sifatin min sifati llah, inafahamisha jina hilo moja katika sifa za Allah, wa hiya al-qudra, uwezo. Qala Allahu azza wa jalla lillahi mulku samawati wal ardi wama fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ni muweza wa kila kitu. Wa qudratullahi ammatun likulli shay'in, uwezo wa Allah umeenea kila kitu. Wa qudratullahi ammatun likulli shay, uwezo wa Allah umeenea kila kitu. Qala Allahu azza wa jalla wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, hakuwa Allah linamshinda jambo lolote katika mbingu wala katika ardhi, hakuna jambo linalomshinda. Innahu kana aliman qadira, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na ni muweza. Waqala wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Waqala inna Allaha alimun qadir, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na ni mwenye uwezo. Wa amma almudabbiru fala a'lamu ma yadullu ala annahu min asma'illah. Sheikh Al-Albani anasema amma almudabbir, sijui kwamba hii inafahamisha kwamba ni katika majina ya Allah. Hakuna katika majina ya Allah almudabbir. Waqad jaa wasfu Allah ta'ala bitadbir, imekuja sifa ya Allah kwamba ni tadbir, anafanya mambo yote, lakini si kwamba ni katika majina ya Allah, ni katika sifa za Allah. Kama qala Allah azza wa jalla inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh yudabbiru al-amra. Allah anafanya mambo yote. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yoyote mwenye kuomba shafaa isipokuwa baada ya idhni yake. Waqala yudabbiru al-amra min as-samai wa ila al-ardh thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Allah anafanya mambo yote mbinguni, kutoka mbinguni mpaka ardhini, kisha hupanda kwake katika siku ambayo kiasi chake ni miaka 1000 katika mnavyohesabu. Kwa hii ni sifa katika sifa za Allah, si jina Almudabbir, si katika majina ya Allah, ni katika sifa za Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala almudabbiru lil amri almutasarrifu fil kauni kaifa yasha la ilaha illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kufanya mambo yote katika dunia vyovyote anavyofaa anavyotaka, mbinguni na ardhini. La ilaha illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wa qawluhu as-sami'u al-basir, as-sami'u al-basiru ismani min asma'illahi, hali mawili katika majina ya Allah. Yadullani ala sifataini, yanafahamisha sifa mbili, min sifati llah, katika sifa za Allah. Wa huwa as-sam'u wal-basaru, kusikia na kuona. Wa sam'u llahi muhitun bikulli almasmu'at, kusikia kwa Allah kunazungukia vitu vyote vinavyosikiwa, yeye anavisikia. Wa sam'u llahi muhitun bikulli almasmu'at, kusikia kwa Allah kunazungukia vitu vyote vinavyosikiliwa. Wa basaruhu muhitun bikulli almar'iyat, kuona kwake pia kunazungukia kila kinachoonekana, Allah anakiona. Qala Allahu azza wa jalla qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allah amesikia maneno ya yule mwanamke anayekufanyia mujadala kwa sababu ya mume wake, watashtaki ila Allah, anamshtakia Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah anasikia majadiliano yenu, anamwambia mtume wake, anasikia Allah majadiliano yenu wewe na huyo mwanamke aliyekuja kumshtakia mume wake kwamba amemfanyia dhihar.
Inna Allaha sami'un basir, Allah ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Wa fi hadhihi al-ayati al-karima al-jam'u fi wasfi Allahi bis-sam'i baina al-fi'li al-madi wal-mudari' wal-ismi. Katika aya hii tukufu kuna kukusanywa katika sifa za Allah bis-sam'i, kukusanya sam'i baina al-fi'li al-madi wal-mudari wal-ismi, kusikia kwa Allah baina ya fi'li, imekusanya baina ya fi'li madhi na mudhari na ismi. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Wa hadhani al-ismani ya'tiyani maqrunan bainahuma fi kathirin min ayati al-Quran. Majina haya mawili yanakuja hali ya kukutanizwa baina yao katika aya nyingi za Qur'ani. Hiyo Sami'un Basir ni majina mawili na sifa mbili za Allah ambazo mara nyingi zinakukutanishwa katika Qur'an. Ka qawlihi ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wa qawlihi inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira, wa qawlihi man kana yuridu thawaba ad-dunya fa'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira, wa qawlihi wallahu yaqdi bil haqq والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. وقوله العلي الكبير، العلي والكبير اسمان من أسماء الله، ni majina mawili katika majina ya Allah, yadullani ala sifati al-uluwi wal-kibr, hufahamisha sifa mbili za ulu, ujuu wa Allah, na kibri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wake na utukufu wake. Wallahu ta'ala alin ala kulli shay'in qaharan wa qadaran wa dhata. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya kila kitu kwa kukishinda na kwa cheo na kwa dhati yake. Wa huwa akbaru min kulli kabir, yeye ni mkubwa kuliko kila kitu kikubwa. Wa a'dhamu min kulli adhim, na ni mtukufu kuliko kila kitukufu. Wal makhluqatu kulluha haqira, viumbe vyote ni dhalili, amama kibriya illah, mbele ya ukubwa wa Allah, wa adhamatihi subhanahu wa ta'ala, na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Waqad marra qariban anna isma al-ali ya'ti muqtarinan bismi al-kabir, imepita hapo nyuma kwamba jina la Ali linakuja hali ya kukutana na jina la Kabir. Wa marra dhikru ba'dhi al-ayati fi dhalik, zimepita baadhi ya aya katika kuelezea hilo. Wa minha aidan qawlu Allah azza wa jal hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.